Dudubaya, kuna kipindi ulionekana ukiwa na maneno maneno na mwanadada Mange Kimambi. Sasa hivi ikoje? Kuna peace yoyote ambayo inaendelea?
Hakuna, kwa sababu Mange Kimambi sio kwanza, sio Mange Kimambi. Yeye ni shambatiza jina mpaka huko Marekani akiwa anazunguka na muitaga Mange Kimavi.
Kwa nini?
Alikuwa anacheza sana na viongozi wa serikali, kuwatukana, kufanya nini. Alivyoja kwenye 18 zangu, kwa sababu mimi nilikuwa naitetea serikali, ndio nikampa jina la Mange Kimavi. Kwa hiyo beef bado ipo, kwa sababu yeye ni chawa wa Clouds. Kwa hiyo kwanza yeye ni chawa wa kile chama cha mashoga, na ndio maana nilitaja wale mashoga. Kwa hiyo anawasupport wale.
Hebu tukumbushe mashoga ambao uliwataja, labda kuna mtu alishasahau.
Sikuna B12. Alice Kapiga yule anayetangaza taarifa habari ya Clouds. Alafu kuna Samu Misago. Kuna nani mwingine pale Clouds? Nani kengine kalikuwa kanatangaza ITV kale kipindi cha Zebezi kamefukuzwa pale. Nani sasa hivi alifukuzwa pale kwa sababu ya hizo hizo scandal. Kwa hiyo mashoga yako mengi. Unajua nini hili taifa? Nikwambie mdogo wangu, Tanzania toka enzi ya baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haijaruhusu jinsi, yani mapenzi ya jinsia hii. Tunakataa katiba. Kwa Afrika, nchi ambayo imeruhusu mambo wanawake na wanawake wanaoana, wanaume na wanaume ni South Africa. Sawa. Kwa hiyo ni lazima sisi kama vijana tupiganie kumwenzi Mwalimu Julius Nyerere na Mzee Karume kwamba hiyo katiba hairuhusu. Na ndio maana hata kipindi cha utawala wa Mzee Magu alipigania sana hicho kitu. Hatutaki ujinga wenu nyinyi wazungu. Na ndio maana hata Kagame na Mzee Mugabe na ni Zimbabwe alisema, wewe kama Obama unataka kuleta ujinga, njoo kwanza wewe, alafu sisi ndio turuhusu watoto wetu wa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye media, kwenye wasanii wengi sana wanapiga sababu ya kutaka mteremko. Watangazaji, ma DJ wengi sasa hivi ni mashoga. Mimi nakwambia kweli. Na ndio maana unaweza ukakuta tu kuna media mashoga yanakatwa, hatupigi nyimbo za Dudubaya, hatupigi nyimbo kwa sababu nayapinga. Alafu yanawezeshwa hela na wazungu. Maana yake nini? Hata nani yule mama yule wa haki za harakati, yule mama Simba nani yule mama yule alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, alitamka, alisema tuligewa hela ndefu sana na wazungu ili wabunge, kwa sababu wanaobadilisha katiba ni wabunge, sio rais. Kwa hiyo mabunge yakiongwa hela tu, katiba inafanya nini? Inabadilika. Yule mama Simba alikuwa ni mwanaharakati, sasa hivi kastaafu, alisema tuligewa dola nyingi sana nikazikataa, lakini hizo dola ilikuwa wagee wabunge wapitishe mapenzi ya jinsia moja. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo tulipo ni pabaya. Tulipo yani dunia imeshachachuka. Yani sasa hivi wazungu wanachochea ni ushoga kila kitu. Na ndio maana sasa hivi nyinyi hapa mmekaa hamjaona hata kuna mademu anamtaka kama Aisha, anamtongoza Aisha. Kwa hiyo unakuta unamtaka Aisha na lenyewe linakunywa bia linamtaka Aisha. Sasa hiyo dunia inaelekea wapi?
Mambo yanaenda kuwa mengi.
Yeah.
Dudubaya, Diamond ametangaza ananunua private jet mwaka huu. We ni mtu ambaye umeishi na familia ya WCB karibu sana. Unahisi kipato ambacho ulikuwa unakionaga Diamond anakiingiza, wa uwezo wa kununua private jet anao?
Mimi masuala ya mali zake sipendagi kuongea sana. Labda umuulize mama yake, Mama Dangote. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha, ndio maana mimi huwezi kunikuta nakuwa chawa. Labda hilo swali kamuulize la Baba Levo la kwamba ananunua hii private jet, kwa sababu ninavyojua mimi ndege haiwe ikija kama airport, ukiwa na private jet Linakaa airport, na hata kama usafiri nalo unalilipia kila siku. Sio, umeelewa? Akinunua sijui yeye na washikaji zake huko labda, sio, umeelewa point? Na ndio maana mimi kuna vitu naviongeaga vya ukweli. Watu wengi walijua Diamond Karanga zilikuwa ni za nani?
Walijua ni za Diamond.
Lakini ni za Walebanoni wanaitwa kina Hasani, kiwanda kiko Kijitonyama. Walivyogombana kwenye mkataba ndio hizo karanga zinaitwa fresh karanga. Na hao jamaa ndio walikuwa wanatengeneza ile chips nuts zile za watoto, walikuwa wanazitangaza Joti. Kwa mimi haya maisha, na ndio maana nimekwambia mwanzoni pale, sina chuki na Diamond au msanii wote wa Wasafi au msanii yoyote, ila sipendi msanii unayo fake life. Unasema labda ili disco ni langu, wakati ni la nani? La mtu. Kuna watoto wanaacha hadi shule, wanajua mziki unalipa. Ni damage ngapi watoto wanagombana hadi na wazazi wao. Mtu kama anasema eti Range Rover hii ni ya kwangu, Range Rover ni milioni 500. Sio, umeelewa? Alafu unakuta huyu huyo msanii hapa juzi kati hapa Wema Sepetu alivyokuwa na heshima, wamemzalisha vipi? Hana hata gari ya kutembelea. Uongo kweli?
Ukweli niliona wanapitisha hadi Alambea kumchangia.
Kumchangia gari. Kwa hiyo sipendagi hivyo vitu, na wajua wote hao wasanii. Anachangiwa gari, umeuza. Lakini leo Wema, angalia anavyozalilika. Na Wema ni jembe langu, hata interview akiona najua kaka kaongea. Kwa hivi vitu wanafikiaga hatua kwamba wanakuja kuangukia pua sababu ya kuigiza maisha ambayo hauna. Wasanii wanatakiwa kuishikilia serikali na kusema tunataka maslahi. Huwezi ukawa unapigwa hela na wewe nyimbo zako zinapigwa yanakula majitu mengine. Alafu unakuta msanii wa Bongo Movie anatafuta hoteli kama hii hapa, au anaenda kwenye hoteli Sea Cliff sio wapi, anachukua chumba hapo anajiuza. So unaelewa siri zao sasa, wanajiuza. Anaanza kujipiga kwenye hoteli, alafu akijipiga kwenye hoteli, chumba cha hoteli, kitanda cha hoteli, anaposti, watu wanajua ndio analalaga hapa, kumbe anakaa Mwananyamala. Sio, umeelewa? Anaenda kwenye hoteli, kuna swimming pool, anajipiga pale bonge la breakfast, na hapo hapo anadanga, anajiuza. Alafu akipiga yuko kwenye swimming pool, unajua hii swimming pool ni ya huyu msanii. Sasa unakuta damage kubwa inakuja kwa vijana wadogo ambao kumbe mziki unalipa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni dhambi kubwa. Kama unaelewa vizuri mdogo wangu, Vanessa Mdee interview yake kwamba siutaki mziki, nime sana sijapata hata kitu. Vanessa mlikuwa mnamhitaji nyewe V-Money, kwamba ana nini? Ana pesa. Vanessa alishawahi kugombana mamake mzazi. Mamake mzazi kule Moshi ni mchungaji. Alikuwa akanyagi hata kwao akienda kupiga Moshi. Na ndio maana ile interview alisema nimetabika sana na umaarufu. Nilichoambuliwa ni kupani, ndo akazana ule jamaa. Sasa ndio elewe ni nini ninachokuambia. Ndio maana siku Vanessa kaongea dunia nzima ililia, mpaka Uganda, mpaka sababu alikuwa anampenda, wasichana wa kike walikuwa wanampenda Vanessa kufa. Kasema sitaki tena muziki mimi. Nilichoambiwa ni kudhulumiwa tu na ndio maana kaamua kutulia na Rotimi. Someshana point. Kwa hiyo hivi vitu, na ndio maana siku Vanessa kafanya interview nilimpongeza Vanessa, nikamwambia umejitoa kwenye ushetani. Umeokoa wasichana wengi ambao walikuamini una hela.
Ulikuwa unakanyaga jukwaa la moto. So umeelewa point? So umeelewa vizuri? Sijawahi kukosea kwenye nini? Na sasa hivi dunia nzima wamenimisi. Sababu niliamua kufanya nini? Kukaa kimya. Kwa hiyo vyombo vya habari vyote kuna ambavyo naelewa na wafu mimi na hudi. Ukikuta tu masinichi kama Kalima Story mimi nachana kabisa ni snitch. Kwa sababu alikuwa ni mtu wangu lakini alinunuliwa na Clouds. Bongo 5 wakina DJ nani wakina Asini wakanunuliwa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo dunia imechachuka. Yaani tulipo ni pabaya.
Miaka 10 unaionaje sanaa ya Bongo? Miaka 10 yani hapo mbeleni unahisi sanaa ya Bongo itakuwaje?
Kwa sababu ya wazungu kuwekeza kwenye ushoga, kwenye usagaji. Ukitaka kutoka kwenye mziki lazima upigwe miti. Sio, umeelewa vizuri? Yaani hilo ndio ulielewi ile. Lazima ufanye nini? Upigwe miti. Hizi media zenyewe radio hizi wanawekeza wazungu, afu unashangaa kuna mtu anasema mimi ndo namiliki radio, kumbe sio ya kwake. Watangazaji kibao sasa hivi kwenye media ni mashoga. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi unakuta hawezi kupiga nyimbo kwa sababu nawapinga. Ushanielewa? Wanapiga sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Hilo unalijua kisanaa. Ulivyoniuliza ni lazima, yaani lazima wazungu wakutawale. Lazima nini? Wazungu wakutawale. Na ndio maana hata sasa hivi natumia jina moja linaitwa Putin.
Putin.
Unamjua ni rais wapi?
Wa Urusi.
Urusi, Vladimir Putin. Yule ndo alikuwa na Mchina na kale kapanki Magufuli. Kwa hiyo sasa hivi unaona mpaka sasa hivi hata wali maharage ni buku mbili. Aliwaambia wazungu wa Marekani, akawaambia Waingereza, Wajerumani, akawaambia naigeuza dunia na nitawanyosha na hivi vikwazo mlivyoniwekea. Hakuongea hiyo interview. Na akawaambia hadi wa Marekani, mkigusa Urusi na wapiga hapo hapo, dunia naigeuza. Na ndio maana ile vita ya Ukraine mpaka huku kila kitu kimepanda bei. Na yule ni komando, hana mke, hana nini, anaishi. Kimekasema nitawanyosha tu.
Huwa ukikaa zako labda ni ghetto, labda umekaa nyumbani huko, umeenda kwenye show, ni nyimbo gani za wasanii wa Bongo watatu ambao unapenda kuwasikiliza sana? Hawa kizazi kipya hawa sasa hivi.
Kwa Diamond hata siku nimekaa na nyimbo kwanza, Diamond ataimba nyimbo zote, lakini aliniambia blaza, nyimbo anayependa Eneka. Unaijua Eneka?
Yeah.
Eneka kavaa na nini nyekundu hivi. Ndio nyimbo yake. Ila mimi nyimbo zake nazozipenda ni ile Nitarejea, alafu na Eneka. Sawa. Ukija mimi hapa Jux, hata hapa kabla mja nani sinimwambia DJ anipigie nyimbo za Jux. Kwa hiyo mimi naweza nikaingia disco. Kwanza sipendagi mtu DJ anipigie tu nyimbo zangu. Anaweza akapiga moja tu, lakini napendaga miziki ya watu wengine. Hata DJ hapa nimwambia nipangie nyimbo za Jux zote. Panga nyimbo hadi za Konde Boy. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwenye nyimbo za wasanii huwaga sina jealousy.
Unasikiliza nyimbo zote.
Zote napendaga za Davido, napenda za Wizkid. Ushanielewa hivyo?
Na ni msanii gani wa kike anakuvutia sana hapa Bongo sasa hivi?
Amba anaimba. Nandy ndio sipendagi kabisa. Ila
Kwa nini Nandy hupendi kumsikiliza?
sasa alikuwa ni chawa wa yule Ruge. Ila nyimbo ambazo mimi nazipenda, napendaga nyimbo za R&B. Kwa mfano nyimbo za Vanessa na ni Maua Sama. So unajua zile sweet reggae zile. Hizo.
Okay.
Mpango labda mwaka huu Dudubaya una mpango gani kwa mashabiki zako? Labda una EP, una album ambayo inakuja hapo mbele au collaborations zote za nje na ndani?
Kwa sababu toka nimeshinda kesi mwaka jana, si ndio nimekwambia tarehe 14 mwezi wa 9 nimeshinda kesi. Alafu kuna kazi inaitwa Coconut iko kwenye YouTube, hatujashoot vile, nimefanya na Dully Sykes kwenye studio za Nay wa Mitego. Sasa ukisikiza hiyo nyimbo ndo watajua ili jamaa limeshindikana.
Konki Master.
Konki Master. Ah yeah! Konki, Konki, Konki Master. We live your life. You punch me once, I punch you triple. Tololo boy.
Bana, big time sana. Mimi nimefurahi sana kufanya interview na wewe.
Usijali, na una uwezo mkubwa.
Shukran sana bro. Asante sana. Poa poa. Bana, tulikuwa na mtu mzima Dudubaya Konki Master, au sio? So unaweza ukabonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.